Moja kati ya stori ambayo imetrendi unyamwezini plus one pale nchini Marekani ni mara tu baada ya rapper Kendrick Lamar ambaye ameibuka mshindi wa tuzo 4 katika usiku wa BET Hip Hop Awards. Tuzo hizi zilifanyika mnamo tarehe 3 Oktoba 2023 katika mji wa Atlanta, Georgia, ila tukio ambalo limerushwa hewani tarehe 10 mwezi Oktoba 2023. Tunafahamu ni Kendrick Lamar ni moja kati ya marapa ambao wanafanya fresh kabisa pale nchini Marekani, na wanapozungumza marapa basi huwezi ukaacha kumtaja mshikaji kama huyu ambaye anapambania game ya hip hop pale nchini Marekani, si ndio? Lakini unaambiwa kwamba Kendrick Lamar ameshinda tuzo zifuatazo ambazo zinaenda kwa jina la Hip Hop Artist of the Year pamoja na Lyrics of the Year, Best Live of Performer pale nchini Marekani na Video Director of the Year. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamechukua tuzo 4 mfululizo upande wa BET. Lakini unapozungumzia pia rapa mwingine huwezi ukaacha kumtaja Drake, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya fresh kabisa pale nchini Marekani, pamoja na Tiwa Savage ambao wameshinda tuzo ya album bora ya mwaka ambayo inaenda kwa jina la Halsey. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya fresh kabisa duniani na zilisumbua kwenye mitandao yote ambayo unajua kabisa wewe mpenzi wa music na hip hop ukienda kwamba na download ngoma ambazo ni latest na za kubang bang. Lakini unapozungumzia moja kati ya ngoma ambayo imefanya fresh right now 2023 kwenye mwezi wa 8 kama sikosei, I Wanna Let You Know ni moja kati ya ngoma ambayo inaenda kwa jina la All My Life ambaye ameitoa Lil Durk pamoja na J. Cole, wameshinda the best collaboration of the year. All My Life ni moja kati ya ngoma ambayo ukisikiliza hata kama uelewi, lakini inakumotivate fresh. Lakini unapozungumzia sababu music ni raza, na raza yenyewe ndio kama hapo unazidi kuipata fresh kabisa. Lakini ukija upande wa Cardi B ni moja kati ya marapa na wasanii kutoka pale nchini Marekani pamoja na 21 Savage wameingia katika tuzo hizo wakiwa na nomination nyingi kuliko mwanamuziki mwingine. Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya fresh kabisa. Lakini mkongwe wa Fakti ambaye anaenda kwa jina la Joy alikuwa ni moja kati ya host mkubwa kabisa kwenye event kama hiyo, pamoja na Sexyy Red, Gorilla Sere ambao wamefanya fresh kabisa. Mmoja kati ya wanamuziki ambao walitumbuiza katika tuzo hizo, basi huwezi ukaacha kumtaja DaBaby kutoka pale nchini Marekani. Ni moja kati ya habari ambayo imelink up na imetake over kule nchini Marekani. Nimeamua nikusogezee wewe Mnyamwezi ambao una stick around hapa kwenye Kiswahili TV. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, hasa hapa hapa YouTube, mjini YouTube, basi unaweza kugusa hiyo.